Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Wanaozaliwa Uswahilini.
Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Kama anabisha aonyeshe kadi inasoma jina lake. Afanye hivi kadi isome jina lake, afanye hivi isome jina lake.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Tupo na King Music. Tupo na ABDULKIBA. ABDULKIBA.
Mambo.
Bana mzee baba inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Poa poa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Harakati nasemaje?
Mwenyezi Mungu anawezesha.
Umekuwa moja kati ya mtu ambaye unazingua bana na wewe.
Una nini la kumwambia?
Kikubwa nachoweza kumwambia Tunda, unajua kuona mwaka au kubadilisha mwaka ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekutunuku. So kikubwa ambacho naweza nikamwambia kwenye hafla yake hii ambayo ameweza kutualika, kumtakia maisha mema kwanza ya dunia mpaka kesho akhera. Pia Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe hitaji la moyo wake, aweze kukamilisha ndoto zake. Pia Mwenyezi Mungu ampe daraja kwenye muziki, aendelee kumnyanyua ili aweze kutukutanisha kama hivi.
King, Tunda Man alishiriki katika ngoma yako ya Majumbe, Majumbe una hila. Unaposikiza ile ngoma na leo siku yako ya kuzaliwa, una kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Tunda Man?
Unajua hizo zote ni fadhila ambazo alinifanyia way back mimi natoka kuja huku ambapo niko sasa hivi. Leo najihisi faraja, niko kwa Tunda, tunasherehekea birthday. And then nikikumbuka nyimbo yangu ya kwanza natoa, yeye ndo alikuwa mtu ambaye yani alijitoa kuniambia kwamba tutafanya uwimbo, ingawa sijamwambia, ila alikuwa ana nia na lengo la kunitoa nafasi moja kwenda nyingine.
King Music mkitoa ngoma inakuwa kubwa sana, tumeona Ndombolo imehit sana. Je, tutegemea kuna mpango mwingine unakuja ngoma kali?
Hiyo ni obvious, tutegemee hivyo kwa sababu this time ni bumper to bumper na mazuri bado yanakuja. Wanasema mmepata bado kupokea. So kaeni tayari, pangeni mstari, dozi bado inaendelea.
Je, Abdu kama Abdu, tunaona sasa hivi muziki unao trend ni piano. Kwako wewe imekaa vipi? Je, tuna mchongo wa kufanya piano?
Nyimbo zote zipo, nyimbo zote zipo. Hatujabaguliwa kufanya muziki. Muziki umewekwa kwa ajili ya sisi wanamuziki kuufanya. Nyimbo zote zipo na mtazipata, zifikia wakati kuwa kwenye right time ya kuweza kutoka tutafika.
Dully.
Sasa hivi umekuwa kimya sana, lakini watu wengi wanaamini kwenye muziki wako na ubora wako wa muziki, lakini sasa hivi umekuwa kimya sana. Hivi tupe siri ya nini kwa nini sasa hivi upo kimya?
Siri ya kuwa kimya, mara nyingi wanasema kimya kingi kina mshindo, na sio mara moja kusema hivi. Mara nyingi hata tukiwa tunarudi zinaonekana kwamba kweli tulikaa kimya, kuna kitu tunatengeneza. So sijasema, yani usiseme niko kimya, bado nipo kwenye wakati mzuri, ila niambie unataka nini.
Dully, kwa sasa King Music ni kama vile mmeamua kuichukua Bongo Flava yenu na kuirudisha mikononi. Mmeamua kufanya nyie muziki na watu wanaosikiliza muziki wenu tu. Sasa sijajua, wengi wanajiuliza labda ni masharti ambayo mmepewa labda na baadhi ya nani ambazo mmesaini nazo, kwa mfano wana music, watu wanakuwa wanajiuliza labda watakuwa wamepewa masharti na wana music labda watoe ngoma back to back na sio kukaa kimya kama ambavyo tumewazoea, au ni utaratibu tu kwamba lebo imeamua kuchange direction?
Muziki umebadilika tena, mara nyingi mafans always, unajua mpenda kula hachoki kula. So naamini mafans ni watu ambao wanapenda muziki mzuri. Kitu hicho walikuwa wakitubana kutuambia kwamba nyimbo mnazotupa nzuri, lakini hamtupi kuna wakati ambao right time. Kwa hiyo tumekaa kama as kampuni, uongozi, tukadiscuss, tukaona haina haja tulizike na wanachokitaka. That's why unaona nyimbo zinakuja yani day after day. So yeah.
Kili ni mmoja msanii ambaye amekuwa amefanya kazi King Music, lakini sasa hivi yupo kwenye gang na anafanya vizuri. Je, unapata nafasi ya kusikiza baadhi ya ngoma zake?
Kama mwanamuziki nasikiliza muziki yote, siwezi kubagua muziki wa kusikiliza.
Ngoma ya Kili.
Nasikiliza, kwa nini sisikilize?
Comment yako kwenye ngoma ya Roho.
Ngoma ya Roho ya Kili, ya kwanza au ya pili?
Ya pili.
Nzuri. Nyimbo nzuri, ameimba vizuri. Pia vile vile nilibahatika kumpigia simu Kumwambia kwamba ubeti wa pili ulioingia umenifurahisha.
Duli, zamani King Music hamkuwa na utaratibu wa kushindanisha sana mitandaoni kwamba sijui ngoma fulani imeenda sijui na nini, lakini sasa hivi tunaona na nyie mmekuwa ni watu ambao yani mmeingia tena kwenye issue ya ushindani wa kimtandao kwamba ngoma fulani ikienda mnakuwa mko proud, then mnakuwa mnaitolea matangazo na kuizungumza sana. Ni kwamba sasa hivi mmeamua kwenda kule kule ambako watu wanataka, ama ndio hivyo tena inabidi twende huko huko kwa sababu soko ndio linavyotaka?
Maswali mengi niloulizwa nimejibu, likiwemo na hilo unaloniuliza, kwa sababu sisi tunajaribu kutoa bidhaa, yani tunajaribu kuwapa bidhaa mafans ambao wanaitaka. So mabadiliko ambayo unayaona ni kutokana na comment nyingi kutoka kwa mafans pamoja na kuimarisha uongozi kuwa kwenye mstari ulionyooka na kuweza kuwapa kile ambacho kinahitajika.
Wewe ni miongoni mwa madogo, ni miongoni mwa watu ambao mmewapokea madogo wakati wanakuja pale kina Kill na mwenzake, na wakaondoka wakaenda upande wa pili, wakaenda lebo nyingine ya Konde Gang. Sijajua kwa namna ambavyo umeishi nao na jinsi ambavyo umewapokea, kuna pengo lolote ambao wameliacha mpaka sasa hivi?
Mimi nisingependa kupokea hayo maswali kwa sababu niko kwenye birthday ya Tunda na nimejibu swali la Kili. Zikiendelea kuja maswali ya Kili ya nani, nitakuwa sipo kwenye birthday, nitakuwa nimekuja kujibu maswali ambayo mengine hata hayanihusu.
Sawa, kumeonekana utofauti mkubwa sana kwenye familia ya upande wa Alikiba na wasanii wengine wote.
Yeah.
Mmekuwa mkiishi kawaida sana kama sio wasanii wakubwa na masuperstar. Kwa nini mmeamua kuamua kuishi kwenye full lifestyle hii? Ni kwa kitu gani wakati nyinyi ni wasanii wakubwa na brandi kubwa? Kwa nini mmeamua kuishi kwenye utaratibu?
Hiyo inatokana na ulezi na vile vile na kuangalia wapi umezaliwa pamoja na kujitambua, kwa sababu alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kiongozi wa mitume duniani, na sisi ambao mpaka leo tunamsujudia leo yuko wapi? Sasa wai mimi niishi, nitajijua mimi ni nani, nitakaa kwenye misingi yangu kwa mwanamuziki star, tena haina haja vitu vingine vikaendelea, kwa sababu mimi pia nina mwisho. Nitakaa kwenye masuala ya kulinga, kuleta pozi mpaka lini? Nikifa utanisemea vipi? Ndio maana unakuta tunaishi kwamba ukiniheshimu nitakuheshimu, usiponiheshimu nitakuacha.
Okay, Abdukiba, wewe ni shabiki wa Simba eh? Na tunafahamu kwamba sasa hivi Simba wamefanya usajili wao, lakini asilimia kubwa ya wachezaji hawajatoka nje ya Tanzania. Kuna mategemeo yoyote ya kuchukua kombe katika msimu ujao wa Ligi Kuu ya Tanzania kwa usajili huu wa Simba?
Mimi kwa uwezo wangu nilokopo nao kwenye mziki na kipaji changu cha mpira, naamini Simba ni management kubwa ipo pale na ni timu kubwa. Hakuwezi kukawa kuna aina ya uongo, kwa sababu paka unaona wanafanya aina ya kusajili mchezaji, basi wameamua kama uongozi na wameshamscout wakajua kwamba ana mchango kwenye timu. That's why umeona walosajiliwa wameweza kusajiliwa
Ni kitu gani ambacho Abdul Kiba anaweza akakinunua na akajinadi nacho kwenye mitandao kama tunavyoona kwa wasanii wengine?
tu.
Ni kitu gani Abdul Kiba labda anaweza kukinunua na akaweza kujinadi nacho kwenye mitandao ya kijamii kama tunavyoona kwa wasanii wengine?
Mimi sijaona kipya kiukweli, kwa sababu wote ni vile vile na bado tumenunua vingi na haina haja ya kuvitangaza. Labda naweza nikasema simu, kwa sababu simu kila leo zinatoka, lakini vingine vibaki kuwa
Ukinunua gari.
gari, vitu vya kawaida. Sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Bwana, kuna watu wamenunua magari bwana, wameweka foleni barabarani.
Hiyo ni wao, sio mimi. Yaani unajua kila mtu ana hobi yake, kila mtu ana hulka yake. Sasa hizo hulka zina watu wake. Kwa hiyo mimi sio hulka yangu,
Huwezi kufanya kitu kama hicho.
siwezi kwa sababu sina kipya. Mimi nimezaliwa Kariakoo form 6. Kila kitu nimekikuta, nimekiona.
Kwa hiyo
Thank you.
Tumalize.
waliozaliwa Uswahilini, waliozaliwa Uswahilini.
Thank you. Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri? Gari vitu vya kawaida, sisi wangapi wameendesha gari nzuri?
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.